Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado huja subscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Simba Sports Club katika mchezo wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni wa kiporo dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Karume mkoani Mara katika mji wa Musoma wameweza kuibuka na ushindi wa magoli mawili dhidi ya wenyeji wao Biashara United ya huko mkoani Mara katika uwanja huo wa Karume. Magoli yote ya Simba Sports Club yalifungwa mnamo kipindi cha kwanza ambapo John Bocco mnamo dakika 34 alipiga shuti kali ambalo lilimshinda mlinda mlango wa Biashara United na kugonga besela kisha likaingia nyavuni, hivyo kuiandikia Simba goli la kwanza. Nahodha John Bocco akaongeza goli la pili kwa mpira wa kichwa baada ya kumalizia majalo safi iliyokuwa imepigwa kuelekea langoni mwa Biashara United. Hivyo hadi kipindi cha kwanza kinakamilika, Simba 2 Biashara United ambayo ilikuwa ni wenyeji katika uwanja huo 0. Kipindi cha pili Biashara United waliingia kwa nguvu kutaka kusawazisha magoli yao, lakini ilishindikana kwa Simba nao kuongeza mashambulizi ambapo waliweza kutengeneza nafasi kadhaa na kuweza kushindwa kuzitumia vizuri, hususan Pobuka aliyepata nafasi mbili pamoja naye Meddie Kagere ambapo alishindwa kutingisha nyavu za wapinzani wao. Sasa Simba imefanikiwa kujiongezea pointi 3 muhimu na kufikisha pointi 69 na kuishusha rasmi kabisa Azam FC kwa kuiacha kwa pointi 3 nyuma. Hivyo Simba kuendelea kuifukuzia ile nafasi ya kwanza ambayo hadi sasa Dar es Salaam Young Africans wapo pale kileleni. Katika mchezo huo Haruna Hakizimana Niyonzima alionyeshwa kadi nyekundu mnamo dakika 82 kwa kuonyeshwa kadi ya pili ya njano. John Bocco Adebayo sasa ameweza kufikisha magoli 14 katika ile safu ya washambuliaji ambao sasa wamefunga magoli mengi zaidi, akiwa amebakiza magoli mawili tu kuwafikia wale walioko kileleni ambao ni Salim Aye pamoja na Meddie Kagere, ukimjumlisha Heritier Makambo wa Dar es Salaam Young Africans mwenye magoli 15. Hivyo mbio za kuwania kiatu cha dhahabu zinazidi kunoga zaidi pale kileleni. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.